Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media. Hamjambo. Pole sana sipo kwa studio, lakini kuna yale ambayo yameweza kutendeka nikaona ni heri tuweze kuyazungumza. Ninawatakia wiki ambayo iko na mafanikio hii leo siku ya Jumatatu tarehe 3 Februari mwaka 2025. Taarifa za hivi punde wapenzi watazamaji zinasema kwamba magenge ya Al-Shabaab yameweza kuteka nyara machifu watano, kipindi ambapo machifu hawa walikuwa kwenye ziara ya kikazi katika kaunti ya Mandera. Because taarifa ambazo zimeweza kufika kwenye meza yetu ya habari zinasema kwamba suspected members of the outlawed Al-Shabaab terror group reportedly abducted 5 chiefs in Mandera County on Monday, 3rd February 2025. According to Mandera South Police Commander Julius Njeru, the 5 administrators were traveling from Wargadud to Elwak Town for official duty. The chiefs were from the administrative units of Wargadud East and Chachabore and were aboard a vehicle at the time of the incident. The vehicle ferrying the chiefs to Elwak was hijacked between Bamba Olwa and Ires Suki in Mandera South. Kenya Security Multi-Agency teams operating under the Special Operation Group Quick Response Unit encountered an IED attack while responding to the incident. This led to the delays in the rescue efforts to help bring the 5 chiefs home, with the insurgents making away with the administrators. So tunaambiwa kwamba wapenzi watazamaji, hawa wale ambao waliweza kutekwa nyara machifu watano, Al-Shabaab waliweza kutoweka nao, kwa sababu tunaambiwa kwamba hawa machifu watano walikuwa wanaelekea kazini upande wa Mandera, kipindi ambapo walikuwa kwenye gari na lile gari lao likaweza kuvamiwa na magenge ya Al-Shabaab. Pindi tu walipoweza kuvamiwa na magenge ya Al-Shabaab, Al-Shabaab waliweza kuwachukua. Lakini kipindi ambapo Al-Shabaab walipokuwa njiani kutoroka, kikosi cha polisi kikaamua kuingilia kati kile ambacho kinaitwa Special Operation Group SOG kiweze kuwasaidia hawa machifu. Lakini sasa hawa Operation Special Group na wao wakaweza kuvamiwa, kitu ambacho kiliweza kuchelewesha ukombozi wa hawa machifu watano. Lakini kwa bahati mbaya tunaambiwa kwamba haya magenge ya Al-Shabaab yakaweza kutoroka na machifu hawa watano, hawajulikani waliko. Ladies and gentlemen, imagine tumeweza kuambiwa kwamba machifu wameweza kutekwa nyara kipindi ambapo walikuwa kazini. Alafu katika taifa letu la Kenya tuko na rais ambaye anawatoa maafisa wa polisi zaidi ya 700 katika taifa letu la Kenya kuelekea Haiti kwenda kuleta amani. Just imagine taifa letu la Kenya usalama haujaweza kukua sawa. Badala tuweze kushughulikia matatizo ambayo yapo katika taifa letu la Kenya, tunayajali matatizo ambayo yapo katika mataifa mengine. Of course hatujakataa usalama katika taifa la Haiti unahitajika. Lakini je, ingekuwaje ni bora tuweze kuhakikisha kwamba usalama upo katika taifa letu la Kenya kabla ya kuweza kuhakikisha kwamba tunaleta amani katika taifa lingine? Like now, on Sunday, kipindi ambapo Rigathi Gachagua alikuwa kanisani upande wa Murang'a, niliweza kusikia akiuliza Rais Ruto hivi, tunawatoa maafisa wa polisi katika taifa letu la Kenya, tunawapeleka Haiti, kipindi ambapo taifa letu la Kenya lenyewe hatuna usalama wa kutosha. Jamani, jamani, does it mean that President Ruto cares about Haitians but he does not care about Kenyans? Mandera, usalama haujawahi kuwa wa kutosha tangia kitambo, na hilo ndilo Rais Ruto aliweza kusema kwamba atalipea kipaumbele pindi tu Wakenya watakapompea kura za uchaguzi wa mwaka 2022. Wakenya wakamwamini, wakamchagua wakiwa na imani kwamba atalishughulikia swala la usalama katika taifa letu la Kenya. Mandera, usalama unazidi kudorora. Haya, tukienda upande wa Baringo, usalama unazidi kudorora. Elgeyo Marakwet, usalama unazidi kudorora. Does it mean that we are caring about the Haitians? We do not care about our local Kenyans. Gachagua ndio huyu hapa akizungumzia kuhusiana na mambo ya Haiti.
Mimi niwachie hapo. Hii maneno ya abductions, we continue to condemn abductions in the strongest terms possible. And to say, even the colonial government, brutal as it was, it never targeted our children. We want to call upon the president to stop the abductions and killings of our young people. It is pointless, Mr. President, for you to pretend to be creating peace in DRC when your government is abducting and killing our children. It doesn't make sense. That is pretense. How are you concerned about the insecurity in DRC when under your very watch, your government is abducting and killing our young children? Mambo ya criminal gangs. Serikali imetafuta criminal gangs hapa wachafue hapa Mlima Kenya, knowing very well ya kwamba hawa vijana hawatakubaliwa na vijana, na wanataka hiyo vijana wapewe pesa walete fujo, ndio vijana wetu wajipange wapige hawa, ndio watuchekelee Wakikuyu wanapigana. That is what has happened pale Mwea. Hiyo kikundi imeamuka, watu pale Mwea wameshikana, wamewaua. That is what they want, because they know our people cannot accept that criminal gang kurudi. Kama sasa walikuwa wanapanga tuwatume hapa kuharibu kanisa, sasa vijana hapa wakajipanga, lakini hawakukuja na wamefanya nzuri, because that this should not be misused. Ndio wakija wapigwa na vijana yetu. Sasa rais akikunywa maziwa pale na watu yake ile inaitwa Mursik, wanacheka ati Wakikuyu wanapiga.
Ni jambo la kusikitisha mno kuweza kuona rais wetu anajali mataifa mengine kuhusiana na usalama, lakini hataki kujali usalama wa Wakenya. It is so heartbreaking. Rais Ruto alikuwa na manifesto mzuri sana ya kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wanapata usalama wa kutosha. Sijui ile manifesto ambayo alikuwa ameandika, alifika kwa afisi akaweza kuiweka kando, akaanza kufanya manifesto yake. Serikali imekuwa ikiabduct wananchi, sasa hivi mpaka machifu wameanza kukua abducted na Al-Shabaab. Why can't President Ruto make sure that before he moves police officers to Haiti, first of all, he has made sure that Kenyans security is okay? Mbona President Ruto hajaweza kuhakikisha kwamba wananchi wa taifa letu la Kenya wako na usalama kabla hajaweza kuwatuma maafisa wa polisi kuelekea Haiti? Angalia sasa, machifu wameweza kutekwa nyara, machifu ambao wanafanya kazi ya serikali. Kama machifu wameweza kutekwa nyara, je, wananchi usalama wao uko salama kweli?
Usalama wao uko sawa kweli? If chiefs are being abducted, what about the local residents? Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji, but tuko na changamoto katika taifa letu la Kenya. Kama tunaamua kuweza kujali usalama wa taifa lingine, lakini usalama wa taifa letu hatutaki kulijali. See you in the next video. Asanteni sana. Continue subscribing.